Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni shabiki wa lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Ewe mtazamaji na msikilizaji ambao unanisikia labda kwa mara ya kwanza ama kuniona kwa mara ya kwanza, mimi niko hapa ili kuweza kupigia Kiswahili debe. Na kitengo cha Somo Sifika, kitengo ni channel, yani Somo Sifika Channel, maana yake ama sababu yake ni kuwainua, kuwajuza, kuwaelimisha, kuwakuza na kuwatia motisha wote wanaosema kwamba ati Kiswahili ni kigumu. Mtu yeyote asikudanganye katu kwamba Kiswahili ni kigumu. Kiswahili lugha nyepesi, uitawale barabara kama barabara za bara. Basi mtazamaji na msikilizaji, wiki ambayo imepita nimekuwa nikiangazia aina za maneno na tukaweza kuangazia nomino tukamaliza, tukaangazia vivumishi tukamaliza. Kabla sijaenda kitengo cha tatu, wanafunzi kadha wa kadha wamenipigia simu siku ya jana wakaniambia kwamba mwalimu, msamiati ambao unazungumza zungumza, je, si utuelekeze angaa kidogo, utuonyeshe msamiati kidogo ili tuweze hata sisi kuweza kuelewa. Ndiposa siku ya leo nimesimama kadamnasi yenu nyinyi ambao mnanitazama kuweza kupigia msamiati debe. Msamiati uko mahali hapa, nina bango la msamiati. Je, wajua? Nina chemsha bongo. Sema chemsha bongo. Akili lazima ifikirie zaidi. Ewe mtazamaji, ningetaka uweze kutazama sasa bango langu au chati yangu. Hapa kuna chemsha bongo, msamiati. Msamiati ni mwingi sana. Msamiati, kuna msamiati wa nyumbani, msamiati wa shambani, msamiati wa sokoni, msamiati wa barabarani. Misamiati ni kadha wa kadha. Hata nikishughulikia hapa siwezi nikamaliza. Hapa tu nakuonyesha tu kidogo. Naam. Je, wajua harufu? Sema harufu. Kuna tofauti kati ya harufu na harufu. Harufu. Mimi nazungumzia kuhusu harufu bila H, bila ile herufu A. Nywele shingoni pa simba, farasi au nyumbu. Kila mmoja tunamjua simba. Simba anakuwa aswa, simba wa kiume anakuwa na nywele kwenye shingo. Farasi anakuwa na nywele pale shingoni. Nyumbu, unajua nyumbu ni nani? Nyumbu huyu ni mnyama ambaye ni mchanganyiko wa punda na farasi. Punda na farasi. Anaitwa katika Kiingereza wildebeest. Wildebeest. Huyu anaitwa nyumbu. Wote wanakuwa na nywele kwenye shingo. Zile nywele katika Kiswahili sanifu ndizo tunaziita nini? Harufu. Kwa hivyo katika msamiati wako sasa, elewa harufu ni nini. Kuna tofauti kati ya harufu na harufu. Naam. Pili, kuna susa. Susa. Wale wanapenda miwa kama mimi, miwa. Ukila miwa kuna ile sehemu ya juu. Sehemu ya juu inakuwa kule juu ambayo inapandwa, ndio inapandwa. Na sehemu hiyo ya miwa, sehemu ya miwa, miwa ni wingi, umoja ni mua, sugar cane katika Kiingereza. Naam, unapata kwamba sehemu ya mua ambayo inakuwa sio tamu, sio tamu, ukila uhisi tamu, hiyo sehemu ndio tunasema nini? Huitwa susa. Susa. Sehemu ya mua isiyo tamu ndio huitwa nini? Susa, msamiati. Naam, Malindi. Kuna msamiati hapa Malindi. Malindi nini? Kuna Malindi mji. Hatuzungumzie kuhusu mji kule Mombasa kule chini chini. Siongei kuhusu mji ambao unaitwa Malindi. Kuna aina ya ndizi. Ndizi ambazo zinakuwa za rangi ya kijani, hazibadiliki rangi, rangi tu ni ya kijani, lakini zinakuwa zimeiva. Zile ndizi ndio zinaitwa nini? Malindi. Ndizi mbivu za rangi ya kijani. Nani anapenda ndizi kama hizo? Hizo ndio ndizi zinaitwa nini? Malindi. Naam. Kisha kuna sadaruki. Sadaruki. Sadaruki ni nini? Mtazamaji na msikilizaji. Sadaruki ni chumba cha kuwalazia wagonjwa mahututi. Tunasema katika Kiingereza ICU. Umesikia ICU? ICU ndio huitwa nini? Sadaruki.
Kumbuka, mtu akiwa mgonjwa anapopelekwa hospitali analazwa katika chumba kinaitwa wodi, kile chumba cha kulaza wagonjwa. Lakini kama ugonjwa utazidi zaidi, anatolewa kwenye wodi kisha anapelekwa kwenye sadaruki, kile chumba cha kuwalazia wagonjwa mahututi. Hicho ndio chumba kinaitwa nini? Sadaruki. Mtazamaji na msikilizaji, nafikiri unaendelea kuelewa kuhusu msamiati, na iwapo na swali lolote kuhusiana na msamiati, niandikia rafa hapo chini, niulize mwalimu, shamba la miwa huitwa namna gani? Pahali pa kuoshea vyombo huitwa vipi? Andika tu msamiati pale, nitaweza kujibu. Naam, kuna kifungulima. Kifungulima. Kifungulima ni nini? Kifungulima ni mahali penye maji jangwani. Jangwa ni pahali, jangwa huitwa pululu. Pululu, pahali ambapo hapana chochote. Hapana chochote, hapana maji, hapana chochote, ndio kunaitwa nini? Jangwa au pululu. Pahali ambapo panakuwa na maji, katika Kiingereza tunasema oasis, an oasis. Pahali ambapo kunakuwa na maji kwenye jangwa ndio huitwa kifungulima. Kifungulima, pahali penye maji jangwani. Safi kabisa, nafikiri tunaandamana. Naam, tunaelekea msamiati mwingine. Hapa kuna kuku. Kuku, wale wanapenda kula nyama ya kuku. Hapa kuna kuku hapa. Kiga, kiga, paja la ndege. Wale ambao wanachinja kuku, kuna sehemu ya mguu watu wanapenda kula sana. Ile sehemu mnapenda kula sana, hiyo sehemu ya mguu, hiyo ndio huitwa kiga. Kiga, kiga ni paja la ndege. Kwa hivyo wale ambao wanapenda kula nyama hiyo, wajue huwa wanapenda kula sehemu inaitwa kiga. Na hebu nikufundisha kitu kidogo sana kuhusu msamiati wa ndege pale. Ndege, kumbuka kuku pia ni ndege. Mdomo wa ndege, mdomo, ule mdomo unaitwa ni kidona. Kidona, anadona dona. Anakula chakula kidona dona dona dona. Ya, huu unaitwa nini? Kidona. Kwa hivyo mdomo wa ndege huitwa namna gani? Kidona. Nimekuongezea msamiati mwingine. Mdomo wa ndege huitwa kidona. Naam. Kisha unapoangalia jogoo, jogoo ambaye anaitwa pia jimbi. Jogoo kwenye mguu wake anakuwa na ukucha. Ukucha katika Kiingereza huitwa spur. Anakuwa na ukucha mrefu pale kwenye mguu wake. Ule ukucha huitwa kipi. Kipi au kikwaru. Kipi au kikwaru. Kipi au kikwaru ni nini? Ni ukucha wa nyuma wa jogoo. Ukucha wa nyuma wa jogoo huitwa kipi au kikwaru. Safi kabisa. Tuko katika kiga, kwa hivyo tumeelezea tukasema kwamba kiga ni paja la ndege. Tunaendelea na msamiati bado. Kuna neno gidamu. Gidamu. Gidamu ni nini? Kamba za viatu. Hizo nyuzi za viatu, wale wanakuwa na viatu vya kufunga kamba. Zile kamba za viatu zinaitwa gidamu. Msamiati, gidamu. Msamiati tumesema ni nini? Gidamu. Kwa hivyo unapotumia kamba, baada ya kusema nyuzi zangu ama kamba zangu, sema gidamu, gidamu zangu. Safi kabisa. Hapa kuna mlo, hapa kuna chakula. Chakula, kuna chai. Naam, kuna chai aina tatu. Mtazamaji na msikilizaji, hebu tega masikio nikuelezee kuhusu chai. Wale ambao wanapenda chai, vinywaji, kuna chai, chai ya mkandaa. Sema chai ya mkandaa. Mkandaa, chai ya mkandaa ni chai ambayo ina ya kahawia. Rangi ni udhurungi, kumaanisha ni chai bila maziwa. Kwa hivyo wakati wowote utakunywa chai bila maziwa, unasema nimekunywa chai ya mkandaa. Chai ya nini? Ya mkandaa. Chai bila nini? Maziwa. Wale ambao wanapenda chai bila maziwa, hawa ni watu ambao wanakunywa chai ya mkandaa. Safi kabisa. Kuna chai nyingine inaitwa chai ya mkono mmoja. Mkono mmoja. Chai ya mkono mmoja. Chai ya mkono mmoja ni gani? Ni chai bila kitafunio. Wakati wowote utakunywa chai bila chochote, hujakula mandazi, hujakula mkate, hakuna chochote umekula, hujakula viazi vitamu, ni chai tu, chai tupu, chai tupu. Unasema leo iwe ni chai ya mkandaa, iwe ni chai na gani, bora tu umekunywa chai tupu bila chochote, utasema leo nimekunywa chai ya mkono mmoja.
Yaani chai bila kitafunio. Safi. Kuna chai nyingine inaitwa chai ya kilimbwa. Chai ya kilimbwa. Ah, safi. Kiswahili ni kizuri, eh? Chai ya kilimbwa, chai bila sukari. Mnatumia lugha, kuna lugha mnasema ndufia. Umesikia ndufia? Ah, wala wanasema ndufia. Hakuna Kiswahili kama ndufia. Ah, hapo hicho kinaitwa Kiswahili batili. Inaitwa chai ya kilimbwa. Kwa hivyo kutoka siku ya leo watu waelewe chai ya kilimbwa ni chai ya aina gani? Chai bila sukari. Wangapi wale wanakunywa chai ya kilimbwa? Mkono wangu uko chini. Mimi mkono wangu uko juu. Wale wanakunywa chai ya kilimbwa wainua mkono. Naam. Kisha kuna tumesema chai ya kilimbwa ni chai bila sukari. Kisha kuna tumetoka kuhusu chai. Tumemaliza chai. Chai sasa bye bye. Tumemaliza mambo ya chai. Kiwambo, kuna kitu inaitwa kiwambo. Msamiati inaitwa kiwambo. Kiwambo ni nini? Kigari cha kumsaidia mtoto kutembea. Mtoto ambaye anajifundisha kutembea, unapata kwamba anatembea labda aweze kujua kutembea vizuri sana. Kuna kile kigari ambacho anaingia ndani pale cha kuweza kumsaidia kutembea, ndicho kinaitwa nini? Kiwambo. Kiwambo. Mtazamaji na msikilizaji, misamiati ni mingi sana. Kwa kuwa nimemaliza misamiati ambayo iko pale, niruhusu sasa nikutajie misamiati miwili mitatu ambayo pia inaweza kukusaidia katika maongezi yako, katika kushughulikia watu wengine, kuwasaidia kuhusu misamiati. Sasa ningetaka nikwambie baadhi ya misamiati. Kwenye nyumba kuna pahali panaitwa sinki. Hapo pahali ambapo mnaoshea vyombo huitwa karo. Karo. Kwa hivyo nikikuuliza pahali pa kuoshea vyombo huitwa, uniambie karo. Kwa hivyo kuna karo kumaanisha karo kumaanisha sinki, na kuna karo kumaanisha malipo ya shuleni. Kwa hivyo karo tumesema ni nini? Ni pahali pa kuoshea vyombo. Safi kabisa. Naam, msamiati mwingine nikufundishe. Kuna nyoka ambaye anaaminiwa kwamba ni nyoka mkubwa, nyoka mkubwa sana ambaye anaaminiwa anaweza kuleta bahati mbaya. Anaitwa namna gani? Fanya utafiti. Kipindi kingine nitakwambia, nitakuuliza swali hilo hilo tu. Nyoka ambaye anaaminiwa kwamba analeta bahati mbaya, nyoka huyo anaitwa vipi? Alama ya kiulizi. Ufanye utafiti, nitaweza kukujuza wakati mwingine. Asante sana kunisikiliza. Asante kwa watazamaji wote ambao wamenitazama. Iwapo una swali kuhusiana na msamiati, basi Bwana Nyaga yuko mahali hapa tayari kukusaidia hayo mwanafunzi, tayari kukusaidia hayo mwenyewe ambao unataka kujua Kiswahili kitawale barabara kama barabara za bara Uropa. Swadakta.